Baadaye ni kwamba wadau wa sekta ya uchukuzi wa majini wako kwenye kongamano kaunti ya Mombasa ili kujadili jinsi sekta hii itaweza kutimiza malengo yake ya kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Na miongoni mwa waliohudhuria ni washikadau kutoka bara zima la Afrika. Na mhariri wetu wa masuala ya mabadiliko ya tabia nchi Zainab Wandati anaungana nasi moja kwa moja kutujuza zaidi. Zainab, assalamu alaikum. Kijoto na kijasho cha Mombasa kimekupiga, lakini hayo kando, tujuze mengi.
Hujambo sana Frida, kwani jua imewaka, unaona labda kuna chembechembe za jasho kwenye uso wangu, na leo ni siku ya Ijumaa, siku yenye baraka kwa jamii ya Waislamu. Kwa hivyo pokea salamu za Ijumaa. Kama nilivyosema, wadau kutoka bara nzima ya Afrika, wadau kwenye sekta ya uchukuzi wa bahari, uchukuzi kupitia bahari wako hapa kujadili ni vipi sekta hii inachangia mabadiliko ya tabia nchi na ni hatua zipi ambazo sekta hii itachukua ili kuweza kupunguza makali ya athari ya mabadiliko ya tabia nchi. Na Rais William Ruto alikuwa ametarajiwa kufika hapa siku ya Jumatano, lakini hakuweza kufika. Lakini katibu katika idara ya uchukuzi wa baharini amekuwa hapa leo na tumeweza kuzungumza naye kujua ni hatua zipi ambazo Kenya inachukua na ni vipi Kenya inachangia katika mabadiliko ya tabia nchi kupitia uchukuzi wa baharini. Frida, labda nikieleza tu, kwa sasa dunia nzima angalau 80% ya uchukuzi wa bidhaa zinazozunguka kutoka nchi moja hadi nyingine inafanyika kupitia bahari. Lakini barani Afrika uchukuzi huu unafanyika sana sana kupitia barabara. Hiyo ni kumaanisha kuwa bidhaa ambazo zinatembea kutoka sehemu moja ya Afrika kwenda sehemu nyingine zinasafirishwa kupitia bahari, lakini dunia nzima ni 80%. Na hii asilimia hii 80 inachangia 2% ya gesi ambazo zinajulikana kama greenhouse gas emissions ambazo zinachangia kupanda kwa joto duniani na hivyo basi kuchangia mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hivyo kuna hatua ambazo sekta nzima ya uchukuzi ikisimamiwa na idara ya UN kuweza kuchukua hatua kadhaa kuhakikisha kuwa gesi hizi ambazo zinatokana na uchukuzi wa baharini zinapunguka kwa 50% kufikia mwaka 2080. Lakini ingawa wadau kutoka bara la Afrika wako hapa kujadili mambo haya, wanasema kuwa si sawa kwa Afrika kulazimishwa kupunguza gesi zake, ilhali Afrika yenyewe inachangia padogo sana katika mabadiliko ya tabia nchi. Afrika inachangia angalau 4% peke yake hizi gesi ambazo zinajulikana kama greenhouse gas emissions. Kwa hivyo wadau wa bara la Afrika haoni kuwa ni sawa kuwekwa level moja na mataifa ambayo ni mataifa tajiri. Lakini hata hivyo Afrika imesema itaweza kuchukua hatua, na Kenya tayari imeanza hizo hatua. Kenya imeanza kubadilisha sheria zake, na niliweza kuzungumza na katibu wa uchukuzi wa baharini, na hii ilikuwa haya ni maneno yake.
As you well know, we are not even in the shipping industry as much as we would wish to be. Let me give you an example. Kenya National Shipping Line, which is a government parastatal, does not even own a single vessel. We can only talk of companies that ply our waters, and that dock in our harbors. Yeah. In terms of fishing, for example, we are not yet into commercial fishing, and therefore we can't really talk of having influenced the state of the climate as it is currently negatively. Yeah, it's extremely minimal. This is where we need to come in strongly in terms of the policies and laws and regulations that need to be put in place that will actually contain emission of carbon, carbon emission by these major players in this maritime transport sector.
Frida, kwa kumalizia ni kuwa Kenya itabidi kufanya mikutano kadhaa ili kuweza kubadilisha sheria zake ili kuwezesha sekta ya uchukuzi wa baharini iweze kupunguza gesi zake na kuweza kutimiza ndoto za kupunguza makali ya kukabiliana na makali ya mabadiliko ya tabia nchi kama ilivyoelekezwa na kanuni za UN kupitia kongamano la COP la 21 kule mjini Paris mwaka wa 2015. Niko hapa kuendelea kukujuza mkutano huu unaisha leo na nitaweza kukujuza ni yapi ambayo yamejadiliwa, Frida.
Naam, asante.